Fred Mbungu ni naibu mratibu wa mradi wa HEET kwa hapa SUA. Mradi huu unatekelezwa katika maeneo 7, lakini kwa leo tumefurahi kwamba tumezindua magari matatu, ni hizi double cabin mbili pamoja na hardtop. Ni katika seti ya magari ambayo tuliagiza kwa ajili ya kusaidia kurahisisha shughuli za mradi. Tumekuwa na shughuli nyingi na tutaendelea, zingine zitaanza hivi karibuni, hasa za kufuatilia mambo mengi ya ujenzi. Kwa hiyo tumekuwa tukihitaji kusafiri, na mara nyingi tumekuwa tukitumia magari ambayo yamekuwa pia na shughuli zingine za hapa chuoni. Kwa hizi gari zitasaidia kuwa mahususi zaidi kwa ajili ya shughuli za HEET. Tunatarajia zitaweza kurahisisha shughuli hizo na kurahisisha pia ufanisi wa hizo shughuli kwa hapa chuoni. Hii ni seti mojawapo, lakini tuna magari mengine tunatarajia baadaye, lakini hayo yatakuwa zaidi mengine ni ya practical field zaidi, mabasi pamoja na minibus kwa ajili ya kurahisisha shughuli za mafunzo kwa vitendo. Lakini haya kwa leo tuliyozindua ni zaidi kwa ajili ya kufanikisha shughuli za kukimbia kufuatilia utekelezaji wa mradi. Fedha hizi tulizozipata kupitia funding hii na kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambazo zimewezesha kuletwa hapa SUA na pia kuweza kununua haya magari. Na tunatumaini zitaenda kuboresha mazingira ya watu kujifunzia na kufundishia na pia kuboresha kiwango cha wahitimu wetu ambao watamaliza hapa SUA. Wito wangu kwa wasimamizi ni kwamba hatuna tena taabu ya kuanza kutafuta usafiri ambao umekuwa mara nyingi una shughuli zingine za kipaumbele kwa watu wengine. Kwa sasa hivi hizi gari ziko dedicated kwa ajili ya shughuli za HEET na tunatarajia zitaweza kusaidia kufanya hayo mambo kwa usahihi na uharaka kama tulivyokuwa tunatarajia, kwa sababu ya uwepo wa hivi vyombo. Natoa wito kwa wadau wote, kwanza watekelezaji wa mradi, kwa ujumla ni kama chuo kizima, tushirikiane tuweze kutekeleza malengo ya mradi, na mradi huu kwa ujumla ni kwa ajili ya shughuli nzima za kuinua taaluma, kuinua kukubalika kwa programs zetu, wale wanaofanya review ya curricula na wale wanaofanya shughuli mbalimbali za kutekeleza mradi, wote tujikite kuweza kufikia malengo ili tunapofika 25 26 tuwe tumebadilika. Kama tunasema huu mradi ni wa mageuzi ya kiuchumi, kweli tuwe tumefikia hayo malengo, na hiyo yote inahitaji ushirikiano wa wadau wote ambao tunatekeleza. Hata kama mtu ambaye hayupo kwenye timu ya moja kwa moja utekelezaji, lakini ni mtu ambaye muhimu sana kwa ajili ya utekelezaji wa mradi, kwa sababu mradi unaogusa kila mwanajumuiya wa SUA.